Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na katika yale tuliyokuandalia hii leo, tutaelekea nchini Uganda kuangazia maisha ya mtu mmoja aliyepona COVID-19 ama ugonjwa wa corona, na tutasikia maoni yake kuhusu hali ilivyokuwa. Na vile vile katika kujifunza Kiswahili leo, kwa kuwa ni Ijumaa, tutaelekea katika Baraza la Kiswahili huko Zanzibar ambako tutapata ufafanuzi kuhusu kitendawili kijungu cha kwaga bila moto jikoni. Mimi ni Arnold Kayanda, karibu. Ni Ijumaa ya tarehe 6 Agosti mwaka wa 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN hii leo, na kama ilivyo ada ya Ijumaa tutakuwa na mada kwa kina, ambapo tutaelekea nchini Uganda kuangazia mtu mmoja ambaye alipata virusi vya korona na akapona. Tutasikia kuhusu maoni yake, lakini kwanza tupate habari kwa ufupi kutoka kwa Grace Kaneiya akiwa Nairobi, Kenya.
Habari kwa ufupi. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP nchini Tanzania limepokea msaada wa dola milioni 3.74 kutoka serikali ya Canada kwa ajili ya kusaidia miradi ya hifadhi za jamii kwa kaya maskini nchini humo. Balozi wa Canada nchini Tanzania Pamela O'Donnell amesema ufadhili huo unalenga kuweka fedha mikononi mwa wanufaika ambao wengi wao wameathirika zaidi kiuchumi kutokana na janga la ugonjwa wa corona au COVID-19. WFP inafanya kazi na serikali ya Tanzania kusaidia kaya maskini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Leo ni kumbukizi ya miaka 76 tangu Marekani iangushe bomu la nyuklia katika mji wa Hiroshima nchini Japan na kuua pamoja na kujeruhi makumi ya maelfu ya watu. Katika ujumbe wake kwa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema anatambua harakati za manusura au kwa Kijapani Hibakusha ambao wamekuwa mstari wa mbele kusaka kutokomezwa kwa matumizi ya silaha za nyuklia. Na wakimbizi wa Eritrea walioko nchini Ethiopia wapo matatani kutokana na kuviziwa na pande zote mbili zinazokinzana nchini humo. Kwa mantiki hiyo, Umoja wa Mataifa umetaka wakimbizi hao jimboni Tigray walindwe. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Grace Kaneiya kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutakuwa na neno la wiki. Karibu.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika. Na kama nilivyokuahidi, leo ni Ijumaa, katika mada kwa kina tuelekee nchini Uganda kuangazia maisha ya mtu ambaye alipata virusi vya korona au COVID-19 na sasa amepona. Kwako John Kibego.
Jina langu ni Kunihira Juliet.
Unafanya kazi gani?
Ninauza vitu hii mnaona hapa: mchele, nyanya, kitunguu, makaa, vitu hivyo.
Tulisikia kwamba uliwahi kuugua corona.
Ndio, alikuwa vibaya, kohozi, senyiga, wakanichukua kwa hospitali kunipima, wakasemea ati niko na corona.
Hali ilikuwa namna gani? Ulimaliza wiki ngapi ukiwa nyumbani?
Wiki 2, alafu wakanichukua kwa hospitali wakanitia kwa oxygen, oxygen nilimaliza wiki 2 pia.
Wakati ulikuwa nyumbani ulikuwa unafikiri unaugua ugonjwa gani?
Alikuwa mimi nafikiri niko na homa, malaria kama kawaida.
Nini kilikulazimisha kukimbia kwenda kupimwa baada ya wiki 2 hizo?
Nilifikia kifua nauma, alikuwa amevimba anauma, nasikia mzito kwa kifua.
Wakati ulikuwa bado kwa nyumbani kabla hujakwenda hospitalini kupimwa COVID-19, ulikuwa unapata madawa gani? Natumia madawa gani kupata tiba?
Alikuwa anapata madawa ya Malaria, Panadol, Coartem.
Bas, hapo kwa kazi watu hao walipoona kwamba unagonjwa walikuona namna gani?
Hao walikuwa bado jua ati nimegonjwa corona.
Kwa hiyo mlikaa pamoja vizuri sana.
Tulikaa na watu pamoja.
Sasa mtu angependa kumweleza kiasi, wakati walijua kwamba unaugua corona, wachuruzi wenzako, wafanyabiashara walikuanza kuchukua namna gani?
Walikuwa wanakimbia, wao alikuwa hapana taka kuketi karibu na mimi, wakamwambia watoto yawa ati wasikuje kwangu, wa neighbors alikuwa hapana kuja kwangu, watu wote mpaka saa hii bado wananikimbia, watu hapana kuja kwangu. Sauri ya corona.
Ulimaliza wiki ngapi ukiwa hospitalini?
Nilimaliza weeks 3.
Ulisikia namna gani wakati walikuwekea zile oxygen kule hospitalini?
Of course alikuwa anasikia vibaya. Niligopa, sauri miko na watoto, nimeona sasa minaenda wacha watoto yangu bila mama.
Uliwahi kuugua ugonjwa kama huo?
Hakuna. Mimi sijawahi kuona ugonjwa kama huo. Amenisumbua. Sasa mimi najaribu kuanza mpya, nanunua vitu kidogodogo, wauzaji wanunuaji hakuna, bado wananigopa sauri ya corona.
Tena kimwili, kiafya, wewe uko namna gani? Unajisikia na tatizo lolote, ugonjwa wote sasa mpaka sasa?
Sina shida yote saa hii, alikuwa ni migonjwa lakini nimepona, niko vizuri. Saa hii mimi nawaambia watu wasiogope, sauri wa daktari walinitibu. Kuna rafiki zangu mpaka saa hii bado wanagopa kufika kwangu. Ananiletea kufikiri vibaya. Business ilikwama.
Ilikuchukulia kama pesa ngapi kupata tiba ya COVID-19?
Alikuwa gari ya milioni 1. Ametuletea maskini, chakula hakuna, tupo na watoto, watoto nalia njaa, pasi ya kutoa chakula hakuna.
Ulipata matibabu katika hospitali gani? Ya serikali au government ama za kipekee?
Nilienda kwa private.
Kwa nini ulienda kwa private?
Boma alikuwa wamejaa. Tena alikuwa wanasema oxygen hakuna.
Unafikiri ulipata, uliambukizwa namna gani?
Mimi nafikiri nilitoa kwa kazi, sauri wanapatia pesa, watu wanakuja mingi mingi hapa, najua mtu iko na COVID ama hakuna.
Saa hii unaendelea kujilinda namna gani usiambukizwe tena?
Mimi navaa mask. Kama mnakamata pesa ya mtu, mimi na sanitize pesa hiyo, nasafisha mkono, na sanitize mkono wakati wote.
Tena kwa watoto wako?
Watoto wangu au wanakaa pale, au hapana kuja karibu na business yangu.
Watu wengine unawaambia nini sasa baada yako kuugua corona? Unawaambia nini kujilinda?
Mina wavae mask, wasafishe mkono. Corona naleta maskini, corona naua, corona iko tena anasumbua.
Wengine wanatumia dawa za asili kupata matibabu, wewe ulitumia nini?
Nilitumia Covidex, wakanipatia dawa kwa hospitali, wakanipiga sindani, ndio hiyo.
Kama government unaiambia nini? Kwa sababu wewe umepitia maisha magumu, pesa zote umezitoa ambazo ulikuwa ukitumia kwenye biashara yako, mtaji mdogo sasa umepungua kama unavyoniambia. Unatoa wito gani kwa government ya Uganda, serikali ya Uganda?
Government waongeze dawa, watie dawa ya bure. Sauri watu pesa hakuna. Alikuwa kwa lockdown, sasa watu alikuwa hapana enda kwa kazi, yote amekufa kufa, hakuna plan sasa ya kufanya saa hii. Sauri pesa yote hakuna, alienda kwa ugonjwa.
Wewe ulikuwa na plani gani mwaka huu?
Alikuwa mimi nataka kujenga vinyumba ya kuku, alikuwa mimi nataka kujenga nyumba ya rento ya kupanga. Sasa saa hii pesa hakuna, kila kitu amekwama.
Ni nani alikutunza wakati ulikuwa hospitalini?
Bwana yangu na wandugu yake. Iko alikuwa rafiki yangu mmoja, yeye ndiye alikuwa anasaidia kwa hospitali.
Asante sana John Kibego kwa makala hiyo, na kwako Juliet tunakupa pole na tunakutakia kila la heri. Na sasa ni kujifunza Kiswahili.
Kitandawili na tega, na tega kitegueni, tegueni bila woga, nasubiri kwa hisani.
Kuna kijungu cha pwaga bila ya moto jikoni. Sasa sijui kitapwaga vipi hakina moto. Ndio kitendawili, naomba mtegue.
Na kitendawili hicho anayekitegua ni Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka Baraza la Kiswahili la Zanzibar.
Shairi Kitendawili limetungwa na Bwana Haji Gora. Hapa mwandishi anamaanisha kuwa mara nyingi moyo wa mwanadamu unadunda tu, kwa hiyo moyo ni mfano wa hicho kijungu kinachopwaga. Hakuna moto lakini kuna kudunda, na kudunda huku kunatokana na matamanio, kupenda vitu ambavyo havikubaliki katika jamii, kutokukinai. Kila wakati moyo wa binadamu unafikiri upate mazuri tu, unafikiri upate mambo ambayo yako kinyume na utaratibu. Kwa mfano viongozi, tunaweza kusema viongozi wa dini, pengine dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, au viongozi wa maeneo tofauti, wanaweza kufanya mambo kinyume cha mambo ilivyo kawaida. Kwa mfano, inatarajiwa kuwa kiongozi awe ni mtu mwenye uadilifu, lakini kiongozi ndiye anayeongoza katika kutokufanya uadilifu. Pengine kiongozi atadhalilisha, kiongozi anatakiwa yeye atunze mali za umma, pengine yeye ndo ataiba. Kiongozi pengine anatakiwa yeye aelekeze mambo mazuri, lakini yeye ndo anaenda kinyume na yale mambo. Kwa hiyo kuna kijungu cha pwaga bila ya moto jikoni, ina maana kudunda kwa moyo kwa kutamani vitu ambavyo havikubaliki katika jamii. Yaani hapo unapokusudiwa moto sio ule moto unaowaka, lakini moto ni ile jambo ambalo pengine kwa sababu chochote utaratibu ni chungu kinapokuwa jikoni kuna moto na ndo kikapwaga, lakini kama hakuna moto hakitakiwi kipwage. Sasa kama kuna jambo zuri linaloongoza katika familia, hilo ndo linatakiwa lifuatwe, lakini moyo wa binadamu sivyo ulivyo. Moyo wa binadamu mara nyingi anapenda chochote tu kile ili apate matamanio yake binafsi ya nafsi yake, ili mwenyewe ndo anaona amefurahi, aibe, pengine adhalilishe, pengine ende kinyume na maadili. Na
Tunakushukuru sana Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka BAKIZA kwa kututegulia kitendawili hicho ambacho kilikuwa kinagonga vichwa vya watu wengi. Na kwa kufikia hapo basi sina la ziada na kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki wiki hii nzima, tunakutakia kila la heri na uwe na weekend murwa isiyo na mauja.